Shukran sana mpenzi mtazamaji kwa kujiunga nasi Ijumaa hii ya mwisho ya mwezi Agosti mwaka wa 2022, ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka wa 2022. Tumekuandalia mengi katika Mwanzo Habari leo hii. Mimi naitwa Victor Wanaswa, na nikukumbushe tu kwamba unaweza kufuatilia taarifa hizi mbashara katika mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter na pia Instagram, na vile vile unaweza kupata taarifa hizi kiukamilifu katika tovuti yetu ya www.mwanzotv.com. Tuanzie nchini Kenya ambako gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza amepinga madai ya utumizi mbaya wa afisi yake na ukiukaji wa sheria katika uteuzi wa maafisa wa kaunti ya Meru. Gavana Mwangaza akijibu masuala yaliyoibuliwa na tume ya maadili ya kupambana na ufisadi EACC amesema mipango ya kutaka kumwengua mamlakani hayana misingi bali ni njama ya kumhujumu kisiasa. Gavana huyo anamulikwa na tume ya EACC kwa madai ya kuajiri jamaa zake akiwemo mume wake Murega Baichu. Tayari mkazi mmoja wa kaunti ya Meru amewasilisha ombi katika bunge la kaunti ya Meru kuanzisha mchakato wa kumwondoa gavana huyo mamlakani kwa kutumia mamlaka yake visivyo.
Tiwa official residence. Official residence ni kumaanisha ni kama ile State House rais amepewa. Kwa hivyo imesemekana pia, kwa maana mimi sio mwajiriwa wa serikali na sijachaguliwa kwa kura, mimi sifai kulala ile residence. Sasa mimi hata mahali pa kulala imebidi ile nyumba ambayo tulijenga na gavana yetu ya bao pale ndio nafaa kuenda kulala, kwa maana sasa sifai kulala official residence because I'm not an official of the government. So ni kwa hisani, kwa maana nimeona yale mambo yameandikiwa barua ya EACC, ningependa EACC wanisaidie nijue mipaka yangu, wanisaidie nijue kama nafaa kulala katika lile boma la serikali, nielewe kama nafaa kubebwa na lile gari la gavana wakati tunaenda mahali. Kwa hivyo ningeomba EACC wanisaidie pia mikutano, nielewe ni mikutano gani official ambayo ningefaa kuwa natumia, kwa maana sasa mpaka hapo imefika, mimi nimeona napitia ile inaitwa GBV, gender based violence. Kwa hivyo gender based violence sio ya wanawake peke yake, hata mimi kama mwanaume sasa napitia hiyo.
Mimi ni gavana wa Meru, nilichaguliwa na kura nyingi sana, over 200,000, na nilikuwa na wapinzani na nikawabwaga wote, na Mungu akanipatia kibali kuwa gavana wa Meru. Na nilipopatiwa nafasi ya kuongoza Meru, from the first week nimekuwa ground mashinani. I promised my people that every morning I will be in my office and every afternoon nitakuwa ground kusaidia watu wa Meru. This has not been received so well by my people, especially the politicians ambao tulikuwa tunapigana nao, na kwa hivyo wakatafuta vizingizio using our members of Assembly of Meru. Mume wangu ako hapa, he has never received a single coin from the government, na hakuna wakati atalipwa na serikali. He is doing it voluntarily kusaidia vijana wetu na alipwi na mtu. Wengine wanasema, oh, governor ameandika dada yake akiwa askari. Your bodyguard anapaswa kwenda vetting. Is your bodyguard supposed to go the process ambaye ni competitive ndio upate bodyguard? Yes, I'm entitled to more than 3 of them. What's wrong if I get one of them being my sister? Na sijamuajiri, ameajiriwa na Kenya Police. I just requested like any other person. Nimeona viongozi wengi sana, hata rais wetu, mbona asimamiwi na yule alikuwa wa rais wa hapo kale? So people should not mislead the public ati governor ameanza kupractice nepotism by employing a sister. I have another sister. I've served with her for the last 5 years as my personal assistant when I was the woman rep.
Na siku zote wanasema kuwa kuna nuru gizani, ila sasa hapa inaonekana giza kimeingia mwangani. Na tusonge mbele na kuelekea katika kaunti ya Kisumu. Wakili mwenye utata Miguna Miguna amesema atatumia Njia za kisheria kutafuta haki baada ya kupitia mateso kwa muda mrefu wakati wa serikali ya Rais Uhuru Kenyatta. Akizungumza na wanahabari katika uwanja wa ndege wa Kisumu, Miguna ameapa kuendeleza juhudi za kutafuta haki kwa kile alichokidai kufurushwa nchini Kenya kinyume cha sheria. Viongozi wa kisiasa wa kaunti ya Kisumu, hata hivyo, walisusia ujio wa Miguna huku akiandamana na aliyekuwa seneta wa Kisumu Fred Outa pekee. Wakati huo huo, Outa amemshukuru Rais William Ruto kwa kuondoa vikwazo vilivyokuwa vimewekewa wakili huyo na kuhakikisha anarejea nyumbani ili aendeleze juhudi za kujenga taifa.
Seek and get justice. Because without justice, there can never be reconciliation and there can never be peace. Peace must be based on justice. Peace and reconciliation cannot be based on falsehoods, on lies, on propaganda, on political hatchet jobs, which is what we've had for the last 5 years. So I thank the government for understanding the significance of the rule of law. It is not a privilege for me to come home. It is my right. I shouldn't be thanking anyone to be allowed to come home. Just like you guys, after here, you will go home and you will not thank anyone for being able to go home. I heard that some people said that they were waiting for me to stone me for daring to come to my home. And I'm saying, if that's what brought you here, I am not afraid of you. Go ahead and stone me for coming home. Jesus Christ was sacrificed for speaking the truth, wasn't it? So if you prefer lies rather than the truth, Miguna will never lie. I will continue to tell the truth. I will continue to fight for justice fearlessly, regardless of the people that are trying to perpetrate lies and injustice.
We want to welcome you as the people of Kisumu to be able to join in the nation building. While you are away there, you know the president is Dr. William Samoei Ruto. And that's why we are grateful to him. We want to thank him sincerely for allowing you to come back home, because we know the previous government could not allow you to be here. But we are yet to know why you could not come to your motherland.
Tukiachana na Jenerali Miguna Miguna, mtazamaji, tuelekee nchini Tanzania. Na katibu mkuu wa BAWACHA Catherine Ruge amekosoa utumizi mbaya wa fedha za umma katika mradi wa Eco Dege Village ambao kama ungekamilika takriban nyumba 7400 zingejengwa kulingana na zingejengwa, mtazamaji.
Dege Village ni mradi ambao ulikuwa ni mradi wa kisasa kabisa wa mji wa kisasa wanaita Satellite Village, ambao ulitakiwa ufanyike Kigamboni, na mradi huu ulikuwa ni mradi mkubwa sana wa nyumba Afrika. Kama ungekamilika ungekuwa ni mradi wa pili kwa ukubwa, mradi wa nyumba wa pili kwa ukubwa Afrika baada ya ule wa Nigeria. Ungekuwa na nyumba 7460, ungekuwa na nyumba aina ya executives za viwango vya juu kabisa 60, lakini pia ungekuwa na villas 168. Na mradi huu ulikuwa unagharimu kiasi cha dola za Kimarekani milioni 653, ambao ni sawasawa na trilioni 1.4 by then, na sasa hivi ni trilioni 5. Sasa huu mradi ulikuwa ni mradi wa mfuko wa jamii wa NSSF, ambapo mradi huu NSSF iliingia ubia na kampuni inaitwa Azimio Housing Estate na ukaanzisha kampuni inaitwa Hifadhi Builders Estate. Kwa hiyo kulikuwa na kampuni mbili, NSSF pamoja na Azimio, wakatengeneza kampuni inaitwa Hifadhi Builders. Katika shareholding structure ya namna hii, NSSF ilikuwa na hisa ya asilimia 45, katika hiyo kampuni ya Hifadhi Builders, na Azimio ilikuwa na hisa ya 55%. Na hii shareholding structure ilitakiwa pia capital contribution ya capital, mtaji pia uendane na usawa wa hisa, idadi ya hisa ambazo wameweka kwenye hiyo kampuni. Kwa hiyo ila Azimio wakasema wao 20% ya mradi, 20% ya hisa wataweka kama ardhi ambazo zilikuwa ni hekari 20,000. Ni kwamba jumla ya mradi ni trilioni 1.4. Azimio walikuwa wanatoa ardhi hekari 20,000 ambao ni sawasawa na 20% ya gharama za mradi kati ya ile 55. Lakini kwa maana ya pesa walikuwa wanatoa 35% ya trilioni 1.4, na NSSF walikuwa wanatoa 45%.
Nchini Kenya, na Rais William Ruto ameitaka mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA kuanza kutumia teknolojia mpya katika juhudi za kuimarisha ukusanyaji ushuru na kuongeza idadi ya watu wanaolipa ushuru. Aidha, rais amehimiza mamlaka hiyo kuhakikisha kila Mkenya mwenye umri wa miaka 18 ana nambari ya KRA. Pia ameitaka kuweka lengo la kukusanya shilingi trilioni 3 katika mwaka huu wa kifedha. Rais alikuwa anazungumza katika ukumbi wa KICC katika hafla ya wiki ya walipa ushuru.
Professional, people-friendly, customer-centric KRA should leverage technology and lighten the tax-paying burden through universal tax registration. The imperative of embracing technology solutions to KRA strategic issues is clear. There are only 7 million people with KRA PIN numbers. At the same time, in the same economy, Safaricom's M-Pesa has 30 million registered customers transacting billions daily. The fact that this opportunity remains unclear to KRA demonstrates why radical changes are necessary. Every Kenyan with an ID should have a PIN number. Just as simple as that. Technology and a considerate, fair, and professional mobilization will do the job quite well. Safaricom, a telco, has registered more people than KRA, a powerful state organization. It is very clear that the magic lies in technology and strategy, not in power and resources. Bwana Siji, umesikia hiyo story?
Mtazamaji, tusalie hapo kwa Rais William Ruto na hatua ya rais huyo William Ruto ya kuvunjilia mbali mradi wa kazi mtaani imeanza kuzua hisia miongoni mwa Wakenya, huku baadhi ya vijana tuliosema nao wakisema hatua hiyo itawanyima nafasi za ajira ambayo walikuwa wameitegemea kwa muda mrefu. Tazama.
Ya hii mrengo ya kazi mtaani hii pesa inaenda wapi? Hii pesa ilikuwa imewekwa na former president kulipa watu na kufanya nini? Haujatuambia hii pesa basi inaenda wapi? Hiyo kitu ndio ilikuwa imeniuma wakati nilisikia vijana wengi sana saa hiyo hawana kazi. Nilikuwa naomba tu ishughulikiwe, kama kuna ingine inaweza ingia, lakini si affordable housing, because affordable housing si wewe ndo si president, current president alianzisha, ni former president ndiye alianzisha. Sasa nilikuwa naomba tu kama citizen wa Kenya tupewe tena kitu ingine, kama si kazi mtaani basi iletwe kitu ingine ambayo inaweza tufaidika for the weeks venye president aliileta.
Tumeona kwamba ameabolish, ametoa kazi mtaani, ametoa hiyo kazi ya kazi mtaani, na tulikuwa nauliza ya kwamba kama wametoa hiyo kazi mtaani pale, sasa haitakuwa wameabolish, wameitoa. Na kazi mtaani ilikujanga mpaka pale ushago, na sasa sisi tutaingilia wapi pale? Aangalie namna Ya pesa ya hustlers iwafikie pia mashinani.
Kazi Mtaani, one, it was of help to the common mwananchi, and that is a very, very target our president had while he was campaigning. I'm really sad seeing that after 2 months, there is nothing like Kazi Mtaani. He has now changed it to working for the affordable housing, which to me, not everybody can go from Mjengo, you know? And therefore, I want to request, before it is fully scrapped, because it is in the process of so, let him properly and keenly check which way.
Wakenya hao wakitoa tu hisia zao kuhusiana na hatua ya Rais William Ruto kuweza kuvunjilia mbali mradi wa Kenya Kwanza. Alifanya hivyo wiki hii alipozuru eneo la Kibra. Tusonge mbele mtazamaji, na wakati haya yakijiri, naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua amewahakikishia wawekezaji na wamiliki wa biashara uungwaji mkono wa serikali, akisema wataondoa vikwazo vinavyowatatiza katika utendakazi wao nchini Kenya. Rigathi amezungumza alipohudhuria uzinduzi wa mpango maalum wa wazalishaji mwaka wa 2022.
At the senior levels to give them in black and white the new policy direction. We must bring to an end bureaucracy and red tape in matters investment and entrepreneurship. Officers of government, the public sector, their role will be to support the private sector to enhance, expedite investments in this country. We want less and less government in people's lives and more and more services to the people of Kenya. And we'll tell our civil servants, they'll have to align very quickly. They play country music to cows to produce milk. We have told KRA to look after taxpayers the way you look after a good dairy cow to continue producing milk. There is no cow. There is no cow that will produce milk when you are pricking it and shouting at it. It will refuse with the milk. We have told KRA to create a friendly tax regime. The issue of closing factories for taxpayers who are suffering is a thing of the past because it is foolish. The issue of tax notices and agency notices, where you close accounts. If you shut down an account for 6 months, somebody cannot do business. Where will you collect tax the following year for the benefit of the country?
And despite our constitution providing that there should be no marginalization of whatever nature, we are in those lands. And those lands, nature has not been very kind because there isn't good distribution of rain. That being the situation, I believe over the years in our country, many things have been done, but Your Excellency, it looks like there is something we have to do differently so that these areas get sustainable solutions and become more resilient. As we sit here today facing the worst drought,
Na waziri mpya wa michezo nchini Kenya Ababu Namwamba ameahidi kufanya mazungumzo na shirikisho la soka duniani FIFA ili kuhakikisha kuwa marufuku iliyowekwa inaondolewa. Waziri huyo amekabidhiwa mikoba na aliyekuwa waziri Amina Mohamed. Na sasa mtazamaji, tumalizie nchini Uganda na Wizara ya Afya nchini Uganda, ama kunradhi, waziri wa afya nchini Uganda Jane Ruth amesema taifa hilo limeripoti visa 14 vya Ebola katika mji wa Kampala. Waziri huyo ametangaza hilo alipozindua rasmi kituo kipya cha matibabu ya Ebola.
Katika eneo la Mubende ambalo ndilo chimbuko la ugonjwa wa Ebola nchini Uganda. Taifa la Uganda limefungua kituo cha matibabu cha Ebola katika eneo la Mubende ambako ndiko chimbuko la ugonjwa huo, huku idadi ya maambukizi katika taifa hilo likiendelea kuongezeka. Hadi kufikia sasa, Uganda imeandikisha visa 14 vya Ebola katika eneo la Kampala. Waziri wa afya wa taifa hilo Jane Ruth amethibitisha visa hivyo na kuhakikishia wenyeji ambao wamekumbwa na wasiwasi kuwa hali imedhibitiwa.
So the one that the minister has just opened will have about a capacity of holding 60 Ebola patients. And also in Kampala, we are setting up one at the Mulago National Referral Hospital in the praying ground. We also have an Ebola isolation unit.
Kulingana na takwimu zilizotolewa na Shirika la Afya Ulimwenguni wiki iliyopita, idadi ya waliofariki kutokana na Ebola imefikia watu 44. Hata hivyo, Wizara ya Afya Uganda imesema kumekuwepo na visa 90 na vifo 28 pekee.
The situation in the other ETU is that it is full to capacity, majorly with cases coming in from Kasanda. So we had to evacuate the mental health unit to accommodate some of the patients. But on Monday, once this space is created, then some of the patients can be shifted here. And that is
Kifo cha mwisho kutokana na mlipuko wa awali wa Ebola kiliripotiwa mwaka wa 2019. Ugonjwa huo unaosambaa nchini humo kwa sasa unajulikana kama virusi vya Sudan ambavyo havina chanjo. Lakini Shirika la Afya Ulimwenguni limesema majaribio ya kimatibabu yanaweza kuanza katika kipindi cha wiki chache zijazo ili kukabiliana na aina hiyo ya Sudan. Ugonjwa wa Ebola nchini Uganda unafuata janga la COVID-19 ambalo lilidhoofisha uchumi wa taifa hilo lisilo na bandari. Na mtazamaji, kumbuka, kulingana na jamii ya Wahindu wameweza tu kuadhimisha hiyo juzi mwaka mpya kwa maana ya Diwali. Diwali ikiashiria kwamba wameweza kuingia katika mwaka wa 2078, na ni makala spesheli ambayo tuliweza kukuandalia na yatakuwa yanakujia siku ya Jumapili katika mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Facebook, Twitter, Instagram na pia katika YouTube channel yetu. Hapa hapa utakuwa unaipokea taarifa ama makala hayo kuhusiana na inakuwaje wa raia wa Hindu wanaipa kipaumbele ama wanaipa umuhimu mkubwa siku hii ya Diwali, masuala ambayo yanafanyika siku hiyo ambapo wanasherekea siku hiyo kubwa ya kuvuka mwaka, na wenyewe wanaiita ni kwamba ni siku ama ni sherehe za mwanga. Kwa hivyo usikose kujiunga nasi ifikapo siku ya Jumapili uweze kupata taarifa hiyo ama makala hayo spesheli kwa kiukamilifu. Ila kwa sasa hebu tu nikuonjeshe kuhusiana na makala hayo.
Diwali is a celebration of lights. This is the biggest Hindu festival. Our Hindu community members would like a public holiday and some would not.
Jamii za Wahindu ni miongoni mwa jamii ambazo zinaishi barani Afrika. Lakini je, unafahamu jinsi wanavyoadhimisha sherehe za Diwali? Ungana nami siku ya Jumapili nikufahamishe kuhusiana na jinsi jamii hii ya Wahindu inaadhimisha siku ya Diwali, sherehe ambayo huadhimishwa kila mwaka. Mimi sina la ziada, ndiyo tunatamatisha Mwanzo Habari kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya wote ambao waliweza kufanikisha matangazo haya kwa njia moja au nyingine, mimi sina la ziada ila tu kutakia usiku mwema. Tukutane hiyo kesho.
Saa na wakati kama huu.